Sasa mtu nikimwona kijana wangu au mfanyakazi mwenzangu, alafu nikute tu una hofu kisa eti Digwa.
Ndio. Ndio.
Ni kijana ambaye hata ukimweka hapa mwenyewe hatoshi.
Ajai.
Hivi unavyofikiria sisi nani ambaye anaweza kutuweza katika hii dunia sisi? Huyo shetani mwenyewe kasanda.
Kabisa.
Sasa shida ni nini?
Ndio maana nimekuja kwako.
Hiyo kazi Bi Mzungu niachie mimi.
Basi haina shida.
Nitalifanya jambo shetani mwenyewe atakaa atasikitika, atasema kweli huyo kiumbe hafai.
Sawa sawa.
Hiyo niachie mimi.
Haina shida.
Nenda kapumzike.
Ndio maana nimekuja kwako mkuu.
Relax, relax.
Basi haina shida mkuu.
We relax.
Haina shida. Usipofanya hili jambo utaniumiza, nitashindwa kufanya kazi vizuri kwenye chama.
Basi ondoa shaka kabisa.
Na kuachia.
Haina shida.
Hali yangu mbaya.
Sawa.
Sawa, mimi naenda.
Sawa.
Ameakanyaga. Atajua ajui.
Nyange nyange nya, nyange nyange nya. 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 Hiki chama ukiingia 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 Hiki chama ukiingia
lazima utoe mwanao. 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 lazima utoe mwanao.
Bizungu. Wito huu mchana kwa upe tumeitana kwa ajili yako.
Ndio.
Haya. Shida yako nataka nitekeleze hapo. Uko tayari?
Niko tayari mkuu.
Mimi kama kada yangu sitaki utani, nateketeza kabisa.
Nakujua mkuu mimi.
Mimi naua kabisa.
Nakuamini mkuu.
Vijana wa hovyo kama hao sitaki kuwaona katika dunia hii.
Kweli kabisa mkuu.
Mnalia?
Ndio mkuu.
Tunaonesha wakubwa wetu wa kijiji.
Ndio mkuu.
Basi sawa, wacha tufanye wakubwa.
Tufanye.
Sister! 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 Sister!
Digwa! Digwa! Nini mdogo wangu? Nini? Wa nini? Wa nini? Digwa! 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 Wa Digwa!
Mtasikia kitu. Mtasikia kitu. Nasema lazima mtasikia kitu.
Sasa.
Jambo limeisha.
Sasa.
Shughuli imekwisha.
Imekwisha.
Unaona?
Imekwisha mkuu.
Haya, una lingine?
Sina lingine mimi. Nalisubiri hili. Nalisubiri kwa hamu sana mkuu.
Hili hakuna haja.
Kijana alinizalilisha sana yeye na dada yake.
Ndio.
Si anajifanya anampenda mdogo wake, anamtetea. Ataona. Leo kazi moja tu.
Hii dawa tumeifanya hapa.
Ndio mkuu.
Tayari kilio.
Kilio.
Na kama dada yake akizidi kunengeneka na yeye, fikisha ujumbe.
Sasa mkuu.
Sawa.
Nakuamini mkuu.
Tutajua tunamtengenezaje.
Niko pamoja na wewe mkuu.
Tunaelewana?
Ndio mkuu.
Na wewe mbona uelewi?
Sijapata mchumba, labda kuna kijana nampenda lakini hanitaki mkuu.
Ungeniambia muda ningeshatengeneza mambo.
Anachelewa chelewa kusema.
Unachelewa nyoko, utakaa na ugumu.
Lakini kijana huyu ananisumbua. Kuna kabinti kijijini hapa ndo kananichanganya akili yake sana.
Mbona ukusema?
Tatizo mkuu, huwezi kukurupia jambo kwa haraka haraka sana.
Nyoko utakushika ugumu, kaa tuna ujinga wako. Tunataka watu wa kuwatumia misukule.
Umeona sasa? Anachelewa chelewa.
Usichelewe. Mwenzako tumetafuna nyama hata kutafuna wewe.
Sawa mkuu, jambo hilo nataka nikuachie wewe ufanye kazi.
Anaitwa nani?
Anaitwa Jafari.
Siku nyingine nitalifanyia kazi.
Amekwisha Jafari, amekwisha.
Nitalifanyia kazi siku nyingine.
Utamuingiza katika himaya yako.
Nyange,
Mwachie mkuu afanye kazi yake.
Nitalifanyia kazi.
Sawa.
Mzungu.
Ndio.
Huyo bwana Jafari tutamweka hapa. Usiku wa manane atakuwa akisafisha njia, sawa?
Msaidie. Sawa.
Atakuwa akisafisha
njia.
Nitafurahi sana mkuu ukinisaidia hilo jambo.
Nyange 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 nyange.
Jirani. Ndio, habari.
Haya, namshukuru Mungu.
Vipi ulivyoshinda shinda, make tatizo lenyewe kubwa ndugu yangu. Pole sana.
Nishapoa.
Ndio, pole.
Nilikuwa naishi naye vizuri, ila pole.
Bizai, kifo kimepangwa na sisi sote tutarudi kwa udongo, kwa maana tuliumbwa kwa udongo na tutarudi kwa udongo. Na sisi tukiwa kama majirani zako, wala hatukuachi nyuma. Tunakuahidi kwamba tutakuwa tuko pamoja na wewe katika kila jambo, tutaendelea kushirikiana. Muda wote utakapojisikia kwenda kumwona kijiji yote kati yetu hapa kwa ajili ya kuomba chochote, basi utakuwa huru kabisa.
Kabisa.
Nashukuru.
Sisi tutakuwa nawe bega kwa bega, kwa maana kulu nafsi zalikal mauti, kila nafsi itaonja mauti. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ameumba kuna kuzaliwa na kufa. Yeye ametangulia, nasi tutamfuata nyuma. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yeye alipangalo huwa, hakuna binadamu wowote ambaye anaweza kutengua alichokipanga Mwenyezi Mungu. Sawa dadangu.
Sawa, mimi nashukuru. Ila ninachoomba, si mnajua nimebaki peke yangu. Basi naomba msiniache.
Hujabaki dada, hujabaki peke yako.
Kelele wewe. Kinachokuuliza wewe nini hapo? Unapofikiri ukilia enda narudi marehemu. Kelele kabisa hapo. Hii dunia.
Ongea taratibu kwa busara, tumekuja kumliwaza.
Alafu wewe mzee wewe. Kelele kabisa. Sasa mimi nakuogopa hapo. Maswala kunigia katika anga zangu kabisa sitaki mimi.
Tumekuja msibani bwana.
Kuja kuzozana au kufarijiana.
Nitakugeuza bubu sasa hivi.
We mzoo wewe. Eh? Kauli gani chafu kiasi hicho?
Kelele, koma kabisa kuongea na mimi kama unavyoongea na bwana wako. Kelele wewe.
Tumekuja kumpa mtu faraja. Mnakuja kumuongezea huzuni. Kwa nini mnafanya hivyo lakini?
Chuki, fitina, kiburi vimefanya yatokee yote haya. Inahuzunisha. Watu wanaumia, wengine hawana hatia. Uchawi, mauzauza, sababu ya kwako wewe. Ona tunavolia, tunapoteza watu wa muhimu. Hatujategemea kama itakuwa hivi. Nani aje atuokoe? Nani aje atusaidie?
Nyange nyange nya. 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 Hiki chama ukiingia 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 Hiki chama ukiingia
lazima utoe mwanao. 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 lazima utoe mwanao.
Hiki chama ukiingia Hiki chama ukiingia
lazima utoe mwanao. lazima utoe mwanao.
Mbona kama nasikia harufu ya mavi?
Darubini iko sawa mkuu.
Iko sawa kabisa, sawa sawia.
Basi fanya kazi yako mkuu.
Lopu lopu, mfungwa milango ya makaburi. Nimekuita hapa, kazi yako nataka nifanye hapa. Sisi ndio watu wa kusindika makaburi na kufungua. Ninachokitaka ufungue kaburi hili. Kazi yangu niimalize kama ilivyoada, kama nilivyoahidi kwa Bi Msungu.
Ndio mkuu.
Nataka nifungue huyu kijana, nichukue sehemu zangu nazitaka. Nataka nichukue vitu vyangu navyotaka.
Ndio.
Sawa?
Sasa
naanza kazi. Lakini kabla sijaanza kazi, nataka nieleze kitu. Kazi ni siri kubwa. Sijawahi kufanya kazi kama hii kubwa na nyinyi. Yoyote atakayejaribu hata kuficha hata sindano, atakayejaribu hata kutamka kunena kwa yoyote yule, nitamtafuna. Nitaanza na mumeo mpaka na
Na ndio maana nikakuletea wewe mkuu wangu, fanya kazi yako mkuu.